Napata shida sana kama muda ninapika humu ndani, na saa zingine naweza nikapika ikawa maji yale bado hayajachemka, bado nazidi kutia maji mengine tu kwenye sufuria. Kwa hiyo naungua sana moto tena sana tena sana, hiyo kwa kila siku mpaka kesho. Kutokana na nini? Sioni, mlemavu wa macho. Kazi yangu ambayo ninayotegemea sana kwenye kula, kama biashara yangu ya makuti, nikisuka makuti, kama vile akija mteja nikiuza shilingi 2000, ile kidogo nakimbilia wapi dukani kununua unga, naweka ndani, inanisaidia kula. Ile ingine kidogo nachukulia tena biashara, naanza kusuka tena makuti. Na kila kuti moja nauza 300 kwa kila kipande kimoja cha kuti. Shilingi 300 ninavyouza. Hayo makuti ninatumia sana kununua. Katika maisha yangu ambayo nilichokuwa naomba mimi katika moyoni mwangu sana sana, niweze msaada kidogo, angalau huenda aweze kunisaidia saidia, angalau niendeleze na kipato changu cha biashara ya makuti kidogo, niinulie kidogo, kwa sababu kinanisaidia sana cha biashara yangu mimi ya makuti.
Mimi naitwa Mariamu Ahmad Mnape, mkazi wa Naliendele, Pwani B. Maisha huyo bwana Hamisi Abdalla Mkicha najua kwanza mwanzo mpaka mwisho. Na pale mahali anapokaa, nyumba ile amehifadhiwa tu, wakati wowote na muda wowote anaweza kufukuzwa, ikawa hana msimamo wa kwenda kupata mahali pa kulala. Kwa maana hiyo tunaomba asaidiwe sana huyu binadamu mwenzetu.
Mimi naitwa Martin Kasembe, mkazi wa Pwani B Naliendele. Kuhusu maisha ya Hamisi Mkicha, kwa kweli maisha yake ni ya duni sana, alafu haoni. Wananchi tungeomba msaada wake kwa mali na hali ili tuweze kumsaidia, na hiyo hata hiyo nyumba anayoishi amekabidhiwa tu na mtu kwa msaada.